Wafanyabiashara wa maua maeneo ya Namanga Mbuyuni jijini Dar es Salaam wameelezea umuhimu wa biashara ya maua katika msimu huu wa maandalizi ya sikukuu ya Christmas baada ya sherehe za harusi kusitishwa kwa baadhi ya makanisa kulingana na utaratibu wa kiimani. Tuungane na mwandishi wetu Brigita Msasalaga kwa undani wa taarifa hii.
Ni eneo la Namanga Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Eneo hili ni maarufu sana kwa biashara ya maua. Na katika msimu huu wa maandalizi ya sikukuu ya Krismasi, hali ya biashara ya maua ikoje? Fuatana nami ili uweze kuwasikia wafanyabiashara wa maua katika eneo hili wakituelezea hali ya biashara ya maua iko vipi.
Kwa kipindi hiki cha Christmas, kwa upande wetu, kwa upande pia wa harusi ni kwamba zimepungua kidogo, na zimepungua kwa sababu ya kanisa Katoliki kidogo kipindi hiki cha maajilio ya Christmas harusi zimefungwa. Kwa baadhi ya makanisa mengine harusi zipo japo si nyingi sana kama kwa upande wa Catholic. Pia kwa upande wa maua, maua sisi tunaagiza Nairobi, na mashamba mengi yako Nairobi, varati mbalimbali tunaagiza kutoka Nairobi. Kwa upande wa usafiri tunatumia kwa kipindi hiki cha corona, tangu corona imeingia, usafiri umekuwa shida kidogo kwa sababu mabasi mengi safari zilisitishwa za kwenda kule Nairobi.
Kwa kipindi hiki imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu unakuta sherehe nyingi zimeshaisha huu mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tunajiandaa na kuingia na mwaka mwingine. Umeona? Kwa hiyo tunapojiandaa kuwa na mwaka mwingine, biashara sasa hivi imekuwa ni ngumu kidogo. Sawa. Kwa sababu unakuta sherehe nyingi zinakuwa zimeshaisha. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunapoelekea katika kuanza mwaka, unakuta kazi za maua zinakuwa ni changamoto kidogo.
Kwa kipindi hiki biashara ya maua na mapambo imedorora kwa sababu shughuli za upambaji maua biashara imepungua. Wengi wanakimbilia kwenye biashara zingine labda za nguo, viatu, kuandalia watoto shule. Kwa hiyo changamoto tulizonazo ni kwamba tunafanya biashara yetu kwa msimu.
Tuseme ni baada ya hizi harusi kusitishwa. Sasa hivi changamoto kubwa iliyopo ni maua kuharibika. Biashara iliyopo sasa hivi ni ile ya mpita njia moja moja, banchi moja, nataka zawadi nimpelekee fulani basi. Kwa hiyo wastani kama ulikuwa unashusha banchi 200, unauza zote zikaisha. Sasa hivi wastani wa chini umeuza ni banchi 100 au 150, na maana 50 zote ni hasara. Kwa hiyo kwa upande fulani wa biashara hii ya maua, hiyo nayo ni changamoto.
Ni wafanyabiashara wa maua katika eneo la Namanga Mbuyuni jijini Dar es Salaam wakielezea athari ambazo wanazipata katika biashara ya maua katika msimu huu wa maandalizi ya sikukuu ya Krismasi. Kutoka Namanga Mbuyuni jijini Dar es Salaam, mimi ni Brigita Henry Msasalaga wa Tumaini Habari.